Hekima itendayo. Maandiko yanasema kwa hekima ya Mungu, Mungu akaiweka misingi ya dunia. Ni hekima ya Mungu ndiyo inayofanya mambo yatokee. Ni hekima ya Mungu ndiyo inayotuwezesha kuishi katikati ya dunia iliyojaa uovu na tukashinda. It is the wisdom of God. Hekima itendayo kazi, ama hekima yenye matokeo, hekima yenye matokeo katika kila jambo. Anasema katika kitabu cha Zaburi 104, Zaburi 104 mstari wa 24, anasema E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote, pia dunia imejaa mali zako. Anasema E Bwana, jinsi yalivyo matendo yako, hayo matendo unayoyashuhudia, anasema ya kwamba kwa hekima umevifanya vyote pia. Kwa hakuna jambo ambalo Mungu analifanya pasipo kuhusisha hekima. Hakuna jambo ambalo Mungu analifanya pasipo kuhusisha hekima. Ni mpaka hekima ya kiungu imehusishwa, ni mpaka hekima ya kiungu imehusishwa, hauwezi kutawala. Ni mpaka hekima ya kiungu imehusishwa, hauwezi kumiliki. Ni mpaka hekima ya kiungu imehusishwa, hauwezi kubarikiwa. Kwa vyote aliyofanya Mungu amevifanya kwa hekima. So ni wajibu wako, ni wajibu wangu kuitafuta hekima. Nataka utambue Mungu anazo njia ama kanuni, na wakati wowote unapozitafuta kanuni zake lazima upate majawabu, lazima upate majawabu. Kila unapotafuta hekima ya Mungu lazima upate majawabu. Masukupeta bahari. Ni maombi yangu kwa Mungu juu yako ya kwamba mwezi huu hekima ya kiungu kupitia neno lake ijae kwa wingi ndani yako kwa jina la Yesu. Ijae kwa wingi ndani yako katika jina la Yesu. Hekima ni nini? Hekima ni nini mchungaji? Hekima ni nini? Kwa the meaning of wisdom. Hekima namba moja, hekima ni kuzitumia njia za Mungu ili zikuletee majawabu katika maisha. Hekima ni kuzitumia kanuni za Mungu ama njia za Mungu ili zikuletee majawabu. Hiyo ndio hekima. Hekima ni kuzijua njia za Mungu ama kuzitumia njia za Mungu ili zikuletee majawabu katika maisha. Kuzitendea kazi njia za Mungu ili zipate kukuletea matokeo. Isaya 55 mstari wa 9. Isaya 55 na ule